Romans 8:15 mpaka mstari wa 17. Romans, tunaweza angalia New Testament na tuangalie tena Old Testament, tuchanganye ili tuletee ile kitu ambacho tunataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 8 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Ni maneno tu machache katika Biblia hili, lakini yako na nguvu, yako na ufunuo tofauti katika safari ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoanza, ninataka ujue ya kwamba Yesu aliteswa ili apokee nguvu huko mbinguni, ili akaweze kushinda yule mwovu. Yesu aliteswa, na wewe ni lazima ukateswe. Hata ukiwa hapa kanisani lazima uteswe, lazima uteswe upokee hiyo biashara. Hakuna kitu kinakujanga bure. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wakati mwingine huwa napeana mfano ya hacksaw blade, msumeno. Msumeno inakata ikienda na mbele na ikirudi na nyuma inakata. Na Roho wa Bwana ama Mungu huwa anakata, anakutengeneza, anakutengeneza vizuri, anakutengeneza pole pole ili ukaweze kupata ile kitu ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu mmoja akatusomee Romans chapter 8 15 to 17.
Romans
Romans chapter 8
Romans 8, yeah, chapter 15 verse.
anzia mstari wa 15 mpaka 17.
Kwa kuwa hamkupokea roho wa watumwa iletayo hofu.
Ngoja soma kama mwanaume amekula ungali na ni mkimwama inaitwa mrenda.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa
Kwa kuwa hamukupokea tena roho ya utumwa
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
ambayo kwa hiyo twalia Aba,
bali kwa hiyo tunalia Aba,
yaani Baba.
yaani Baba.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
na kama tu watoto,
na kama tu watoto,
basi tu warithi,
basi sisi ni warithi,
warithi wa Mungu,
warithi wa Mungu,
waridhio pamoja na Kristo.
warithiao pamoja na Kristo.
Naam, tukiteswa pamoja naye,
Naam, tukiteswa pamoja naye
ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
ili tukapate kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninakumbuka siku moja niliyoteswa kwa sababu mama yangu alikuwa mkali sana, na wakati tulipokuwa tunasoma tukiwa shule tulikuwa wengi, mama amezaa sana, tulikuwa wengi, na mimi nilikuwa mgaidi, lakini ikirudi wakati mama kwa karibu, nilikuwa najifanya kuwa mtu mzuri, na mimi ndio nilikuwa najaribu kusingizia wale watu wengine. Wakati mama amerudi ama baba amerudi na anauliza ni nani ameachilia githeri ikaungue, mimi naambia ni yule sister yangu.